Babake ndo Simba leo kichotukuta, tunashinda na hatuna furaha. Mimi shabiki wa Simba peke yangu na raha, timu yangu ya Simba imeshinda dhidi ya Mtibwa. Kuba babake Simba hatari, kuba babake. Mgeni hataki soda, ataka 600. Wewe unamjua na Yanga Afrika vizuri wewe. Yanga atake ubingwa unamjua vizuri wewe. Unamjua vizuri na Yanga Afrika, kuba babake. Kuba babake.
Tuliomtuma huko kapasuka. Mtu tuliomtuma amempasua vibaya, yani kapasuka nyanga nyanga. Yani kama hujamfunga wewe Young Africans kwenye ligi, hawezi kufungwa na timu upalanta upalanta hivi. Young Africans anajua sana kucheza mechi za NBC Premier League. Yaani mechi zinapokuja swala za mechi ya NBC Premier League, chakatuchaka anajua kuzicheza. Yaani tuliomtuma amempasua. Yaani amempasua, hana hamu tena. Hana hamu tena ya kutumwa. Yaani kapasuka nyanga nyanga. Tuliomtuma huko wamempasua, yani wamemchakaza. Bouncer wetu yuko hoi, yani kama kuna gari wagonjwa wakambebe tu. Kapasuka vibaya. Kama hujamfunga Young Africans utopolo wewe, kupoteza hizi mechi za kawaida hizi, kazi sana. Yaani chakatuchaka wanajua sana kucheza mechi za NBC Premier League. Wanajua sana chakatuchaka. Yaani hongera ni wapi? Wanajua sana kucheza mechi ya NBC Premier League. Haya sasa, mgonjwa wenu yuko hoi huko. Wamempasua vya kutosha, kabebe mpeleke hospitali. Ona mtu Azam wakati na chakatuchaka NBC. Mimi nilijua hii mechi ya Toboi tu. Yaani nilijua na lamba lamba hao wataruka ruka wewe, lakini kwenye swala la NBC Premier League chakatuchaka wanajua kucheza sana hizi mechi. Yaani wamempasua balaa. Yaani tuliomtuma amepasuka. Yaani amepasuka nyanga nyanga. Hatamaniki wala shikiki. Majeraha mwili mzima tuliomtuma. Mimi nawaambia NBC Premier League chakatuchaka wanajua kuzicheza. Sio bakia mechi mbili awe bingwa. Tutafanyaje sasa? Bora sisi tupambane na FA. Maana haya JKT na TRA hawa sasa si anaenda kutukuchaka, anaenda kuwachakaza tu. Tuliomtuma kapasuka kama hivi, tunamtegemea mkuu mwenzetu ndio kapasuka kiasi kile. Haya wewe JKT na TRA tujipange tu tupambane na FA, tubebe hata kombe kimoja msimu huu, tuseme inshallah basi. Hii ndio mechi mimi niliweka imani yangu kwamba hii mechi chakatuchaka dhidi ya Azam inaweza katukia chochote kitu. Lakini sasa mtu ambaye umemtegemea ndo anapasuka kiasi kile. Wataka kuua kabisa. Basi tujipange mwakani. Tujipange mwakani, tufanye usajili bora, kila mechi kwetu hiyo finali mwakani tubebe. Hapa tayari mwendo tushaumaliza. Halale halale hiyo sana na poe. Yaani hapa tayari hapa chakatuchaka ubingwa huu hapa. Mimi nawaambieni ndio mechi yenyewe ilikuwa naiwaza hii hapa. Hao wengine watapigwa goli moja moja basi mechi mambo yameisha fresh.
Bas, kuna nini tena? Kuna nini tena? Bas, Yanga bingwa. Ukisema Azam kaonewa, njoo wewe. GSM kaonga basi kamuonga Bakhresa mwenye hela mwenzie. Oya we, na ili kombe la CRDB uchukui, anachukua Azam. Kombe la ligi kuu mwanaume nipo mwenyewe. Msimu huu unabaki na kombe hili la Muungano.
Kuisha kwa mechi ya leo ndio ile tunasema Yanga bingwa. Bado mechi mbili, lakini raha walionao mashabiki wa Young Africans siku ya leo ni hatari sana. Of course congratulations for them kwa sababu ni moja ya mechi ambayo walikuwa wanaihitaji sana ili kuweza kutetea ubingwa wao, na sasa zimebaki mbili, TRA na JKT Tanzania. Turudi kwenye game. Ukitazama vizuri hii mechi namna ilivyoanza kipindi cha kwanza, ni kama timu zote mbili zilianza katika tempo ndogo sana, na nilioelewa walimu wa timu zote mbili, kwa sababu pengine walihitaji kupreserve energy za wachezaji wao kuweza kuhimili dakika zote 90 kutokana na nguvu ambayo pia walitumia kwenye mechi iliyopigwa kule mkoani Mwanza. Ukimtazama Ibenge alivyoianza hii game siku ya leo, haina tofauti sana na ambavyo alianza kule CCM Kirumba. Kivipi? Ukitazama wakati ambao haina mpira, timu yake unaiona yote ilikuwa nyuma kwenye first half, wanakaa nyuma kwa sababu ya kufinya zile space, kwa maana kufanya space kwa ndogo ili kuzuia runners wa kikosi cha Young Africans kama Okello, Max na Pacome kutoweza kupata nafasi za kukimbia kimbia na mipira na zile movements zao. Na wakati ambao pia walikuwa wanamshambulia Yanga, mara nyingi unaona wanashambulia kupitia maeneo ya pembeni, ni ndiko ambako mipira wanapeleka Zidane Sereri pamoja na Iddi Nado, na huko baada ya kufika zinapigwa cross ambazo zinakuwa zinaingizwa ndani ya box. Ilimkuta ngita moja ambayo Djigui Diarra aliweza kuicheza, na nadhani walikuwa wanafanya hivi kulingana na kujua udhaifu wa Young Africans kwenye hiyo mipira ya namna hiyo. Lakini hapa nako pia pengine ndo sijamuona yule Fei ambaye Mimi ninamfahamu. Sasa congratulations pia kwa kocha Abdelhamid Mwalini wa Young Africans, muundo wake wa 4-4-2 ambao wakati ambao Azam FC wana mpira 4-4-2, juu yupo Depu na pamoja na Dube, katikati alikuwepo Max na Duke Abuya, pembeni Okello na Pacome, afu nyuma wako wale defenders wao wanne wanakaba kwenye low block. Manake walikuwa wanawazuia Azam FC kipindi cha kwanza kutoweza kupiga ile mipira ambayo ilikuwa inaweza labda kuvunja line yao ya ulinzi, kwa maana kuzuia tu zile spaces za usafirishaji wao wa mpira. That's why walikuwa wanapata option, that's why walikuwa unaona wanachezea zaidi mpira kwenye eneo lao Azam FC, au wanaamua tu kupiga mpira mrefu kama itaweza kuwafikia wale mawinga wao au vipi. Lakini pia hii faida yake nyingine ilikuwa ni kwamba hata kama wataweza kupoteza mpira kwenye build up phase yao Azam FC, basi Yanga anakuwa anafaidika na wachezaji sita ambao wanaweza kwenda kumshambulia Azam FC. Lakini as I told you kwamba leo game pia inaweza tukapata set piece ambayo inaweza ikatupa goli. Ndicho ambacho kimeweza kutokea kwenye goli ambalo alilifunga Ibrahim Hamad Bacca. Madhambi aliyofanyiwa ya Kwasi Ataula, foul ikaanzishwa na Allan Okello, Dube akaweka ikamkuta Ibrahim Hamad Bacca, kichwa kizuri. Wakati huo Foba anafanya catching ambayo sio sahihi, Yanga wanapata goli la kwanza. Kama second half kwangu mimi hakukuwa na mabadiliko makubwa sana, labda Young Africans ambayo ilikuwa inakaa sana chini, wakati huo Azam FC waliongeza pressure kubwa sana mashambulizi kwa Young Africans. Wakati huo pia walikuwa wakiukamata mpira, basi unaona wana attack kwa kasi. Ndivyo ambavyo nimeitazama mechi na nadhani naomba niishie hapa nisimalize furaha za watu ambazo kwa sasa hivi zinaendelea. Bye bye.
Chinja kudadadeki chinja. Yanga Afrika hiyo, Yanga Afrika. Yanga Afrika kudadadeki mwanaume Yanga Afrika huyo. Chuma tatu. Piga ke. Umbavu kabisa. Na uangalia uwanja ule pale. Jamani, jamani Yanga inanifaraji.
Sahau kuambia kwamba umebebwa penati. Ukipiga kelele usahau kusema umebebwa na penati.
Babake Yanga hiyo.